Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Roda Molo, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina makusudi kusimama mbele yenu kwa sababu kuna mambo mengi Mungu amenitendea mwaka jana na mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kikubwa namshukuru mtumishi wa Mungu na mama kwa sababu ushuhuda anayetoa hapa ilipitia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mtumishi alisema mwaka juzi kuna watoto wa form 4 wataenda kufanya mitihani, tuingie kwenye maombi ili Mungu akafanye jambo juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko miongoni mwa wazazi watoto waliofaulu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana, mwaka huu matokeo yalivyotoka, mtoto wangu amepata division 2. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono juu juu kabisa, elekeza kwangu. Baba, natamka ya kwamba kila mtu aliyeinua mikono yake kwa kupitia huu ushuhuda ambao umetolewa hapa, basi watoto wenu na nyie pia wakaende kuwa juu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Twende mama.
Bwana asifiwe. Mungu amenitendea mambo mengi mengi, lakini kupitia uzalo wangu wa tatu Mungu amenitendea kufaulu. Pia namshukuru Mungu, alimwombea kijana wangu mkubwa anaitwa Fadhili, sasa amepata kazi na amepata usafiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Baba aliomba
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako juu na kutamkia kwamba wewe ambao umeinua mikono na kupatanisha na ushuhuda huu, na wewe mtoto wako au wewe mwenyewe kama una nguvu ukapate usafiri wako.
Amen. Baba alimwombea kijana wangu, sasa anamiliki, amepata chombo cha miguu miwili. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu amenitendea mimi ni mama wa watoto watano, Mungu akanibariki kanipa uzao wangu wa sita ambaye ni wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilisema nitoe ushuhuda kwa sababu Mungu amenitendea. Amen. Pia msiogope, Mungu ataenda kujibu maombi yenu, ataenda kujibu mahitaji yenu kama alivyonijibia na mimi. Amen. Namshukuru sana Mungu, pia namshukuru baba, namshukuru mama.